Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu mtazamaji wa channel ya Sheikh Mwaipopo TV, ni kipindi kingine tunataka tuzungumzie Uislamu na maafa ya Uislamu duniani, Afrika na Tanzania. Uislamu ukiwa kama una mwongozo kamili wa Qur'an na Sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu akawaeleza waumini katika Qur'ani surati Nuru sura 25 aya 30 aya 55 kama sikosei. Surati Nuru, Mwenyezi Mungu anasema nitakufanyeni nyinyi Waislamu kuwa makhalifa kama nilivyowafanya walioamini kabla yenu. Sifa ya kwanza Mungu anasema sisi atatufanya kuwa makhalifa, sio tutajifanya. Mungu anasema atatufanya si kuwa viongozi wa kisawa sawa kama alivyowafanya waliokuwepo kabla yetu. Kwa hiyo Mungu kumbe hata waliokuwepo kabla yetu kina Umar bin Khattab ni yeye ndiye aliyewafanya, hawakujifanya. Lakini sisi leo tunataka tujifanye, ndio maana tunafeli. Uongozi wa dini, subiri Mungu akuteue, akuweke yeye mwenyewe, awaambie waja wake mpeni huyo uongozi. Sasa Mungu anasema atatufanya sisi kuwa makhalifa kama alivyowafanya waliokuwa kabla yetu. Ukiendelea chini pale anasema ikiwa kama mtamwamini Mwenyezi Mungu, jambo la kwanza ili uwe kiongozi, ili nyinyi Waislamu tuwe viongozi, ili sisi Waislamu tuwe viongozi. Mungu anasema ikiwa kama tutamwamini Mwenyezi Mungu, ikiwa kama tutamwamini Mwenyezi Mungu. Tena Mungu akaenda mbali zaidi akasema ikiwa kama mtamwamini Mwenyezi Mungu kisha mkatenda vitendo vizuri, sio imani tu. Mungu anasema mkimwamini Mungu alafu mkishamwamini Mungu mtende vitendo vizuri. Huwezi ukasema muamini Mungu vitendo vyako ni vibaya, alafu nasimama mbele ya Waislamu nasema wewe ni kiongozi. Mungu anaendelea mbali anasema nitakusimamisheni na dini yenu. Suala la kusimamisha dini ni suala la Mungu yeye mwenyewe, wala halina sababu ya wewe kubeba bunduki kwenda kuua watu, kubeba panga kwenda kukata watu, kwenda kutega bomu. Hilo sio kazi yako wewe. Unajipa dhima na unajipa dhuluma, tunadhulumu watu, unawaua watu badala ya kuhubiria watu wamjue Mungu, badala watu wamjue Mtume, wewe unaenda kutega bomu uue watu. Wewe ni muuaji kama wauaji wengine. Kwa hiyo Mungu anasema nitakufanyeni nini makhalifa. Kwa mpaka sasa hivi Mungu hajatufanya sisi kuwa viongozi, tunajiteua. Ndio maana dini haiendi, tunakwama. Na ndio maana Uislamu hauendi, tunakwama, kwa sababu kwanza Mungu anasema mkimcha mkimwamini Mwenyezi Mungu kisha mkatenda vitendo vizuri, nitakusimamisheni dini yenu. Kwa hiyo Uislamu ni dini yetu sisi. Mungu anatoa ahadi ya kuisimamisha hii dini yake Mwenyezi Mungu, hii dini yetu Mungu aliyotupa. Lakini bahati mbaya Waislamu wengi tumejipa mamlaka sisi wenyewe, na tukijua kwamba tunaojipa mamlaka si sahihi. Sasa Mungu ndio akasema ndani ya Qur'ani kuonesha kwamba Uislamu utashinda, anasema ni yeye ndiye aliyemtuma mtume wake Muhammad na dini iliyokuwa ya haki tena ya uongofu, ili hii dini ije ishinde dini zote. Mungu anajua dini zipo nyingi, lakini sifa ya kwanza Mungu anasema utashinda kwanza Uislamu. Sasa mbona ushindi na tushindi? Na kwa nini Mungu alisema Uislamu utashinda? Utashinda Uislamu kama sisi Waislamu tutakuwa tutatenda matendo mema, tutamwamini Mungu, tutamcha Mungu, tutafanya kheri zote, basi Mwenyezi Mungu anasema ataisimamisha dini yetu. Yaani Mungu yeye mwenyewe ataisimamisha hii dini, itakuwa ndio dini itakayoelekeza watu kumcha Mungu, sio kuua watu. Lakini jambo ambalo limenishangaza zaidi ndugu zangu Waislamu, ili lazima niliseme kwa sababu nimetoka katika Ukristo niko katika Uislamu. Napoona Muislamu anafanyia mzaha dini, mimi huwa nabaki nimeshika mashavu yangu na shangaa. Mtazameni huyu mzee, huyu anayecheza kwaya hapa, hakuna Mungu kama wewe yawe. Huyu ni shekhe, tena sio shekhe wa kawaida, ni shekhe wanasema amesoma Saudi Arabia. Yani haya ndio matunda ya Saudia, hawa ndio wasoma wameenda kufundishwa dini Saudia. Sasa angalieni, huwa tukizungumza watu wanasema angalieni shekhe kama huyu kasoma dini Saudi Arabia,
Wageni wengine wote tunaomba kati tafadhali.
pahala alipokaa Mtume sallallahu alayhi wasallam, huyu ndiye amesoma.
Form 6 sijaona mbele.
Hebu angalieni, msikilizeni mtu anavyocheza hiyo kwaya.
Profesa Nurdin Abdalla Mangosi.
Lakini baya ambalo limenisikitika ndugu zangu Muislamu, oh, Waislamu, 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 ogopeni Mungu.
Asante sana, asante sana. Makofi na vigelegele vingi tafadhali.
Huyu mtu ni shekhe wa mkoa wa BAKWATA.
Bado sijasikia.
Tuchukulie hata katika misingi ya maisha tu ya kawaida ya wanasiasa.
Hakuna Mungu kama yeye.
Nianzie mfano huu. Juzi hapa kuna mtu kule Zanzibar, tuone kwamba wenzetu wanasiasa wana akili kuliko sisi watu wa dini.
Wallahi bilahi, wanasiasa sasa wana akili, wana maarifa kuliko sisi Waislamu, kwa sababu tumejaa tamaa, ulafi na maslahi yetu. Imefikia wakati sasa hata ukichukua nguruwe kuweka msikitini, Waislamu hawana shida. Hata ukiingia msikitini na mwanamke ukazini ndani ya msikitini hawana shida, kwa sababu hatuhitaji dini, sisi tunahitaji mikono ifike kinywani. Sasa wanasiasa wanatuzidi maarifa hata akili. Zanzibar kuna mzee mmoja juzi hapa alisimama akasema Mwinyi apate urais tena. Ni kitendo kibaya, unamvunjia heshima rais. Baada ya kusema tu hivyo, wenye chama chao cha CCM kuonesha wana akili na wana maarifa, walimwambia yule mzee, tumekufuta kwenye chama kwa sababu umekwenda kinyume na maadili ya chama. Hawa wana akili, hawa wana akili, kwa sababu hawawezi kuwa na mtu ambaye ndani ya chama anayevunjia heshima viongozi. Acha hili. Juzi hapo nyuma kuna wabunge zaidi ya 10, kina Halima Mdee na wenzake waliingia bungeni. Chama cha Demokrasia na Maendeleo kikasema tumekufuteni wanachama na tuwatambui. Kwa sababu gani? Wamekwenda kinyume na maadili ya chama chao. Yaani nakupeni muone wanasiasa walivyokuwa na maarifa namna ya kulinda heshima ya vyama vyao, lakini sisi viongozi wa dini tumeshindwa kulinda heshima ya dini. Lakini sisi Waislamu, mtu kama huyu, nilikaa kimya muda mrefu, nilifikiri kwamba Waislamu watatoa hotuba kali sana msikitini, watamuomba mheshimiwa mufti ambaye labda hajaiona hii klipu, huyu mtu amwambie ushekhe wa mkoa, basi uliolifanya haliambatani na imani yetu. Naomba nieleweke, sisemi kwamba sisi Waislamu kukana Wakristo ni haramu. Uongo. Mimi baba yangu ni Mkristo, amekufa, nimemzika na amezikwa Kikristo na nilibeba jeneza lake. Baba yangu mzazi alinizaa. Ndugu zangu wote ni Wakristo. Baba yangu mdogo amekufa Mbeya, nimemzika na nilibeba jeneza na nililia. Ndugu zangu, dada zangu ni Wakristo, wakifa nitawazika, nitakwenda, nitabeba jeneza. Ni ndugu wa damu, kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyompenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakumpenda ami yake Mtume kama Mtume, alimpenda kama mtoto wa kaka. Na mimi nampenda baba kama baba amenizaa, kama mama amenizaa, kama dada tumezaliwa tumbo moja, kama kaka, kama shangazi, lakini simpendi kama Muislamu. Na na haki nimpende Mkristo yoyote, na na haki nimheshimu Mkristo yoyote, lakini kwenye masala ya kiimani ikifika sasa naenda kuabudu, mimi naabudu kwa Mungu wangu na yeye atakwenda kaabudu kanisani kwa Mungu wake. Hii ndiyo dini na ndio demokrasia ya duniani kote. Lakini jambo la kushangaza, huyu mtu toka amefanya hili sijamwona shekhe hata mmoja akasimama akasema wallahi billahi, kuonesha mashehe, baadhi ya mashehe walioiona klipu hii kama kweli wameiona wamekaa kimya, wanadhima kesho kwa Mungu, wanadhima kesho kwa Mungu. Takupeni mfano ukitaka kujua kwamba viongozi wetu baadhi ya mashehe Tanzania sio wa kweli, wapo kimaslahi. Wapo kimaslahi, mimi nazungumza ukweli. Alafu yani kama wajui unaweza kusema mashehe wacha Mungu sana, kumbe waongo. Kule Nairobi kuna mtu mmoja alimsema Rais Samia Suluhu Hassan, akamtaka avue ule mtandio. Yule mtu mimi namjua, kwanza sio mchungaji, ni mtu wa kawaida kawaida tu, alikuwa mwimba kwaya, aliwahi kuwa jambazi jambazi kipindi cha nyuma hapo Arusha, akakimbilia Nairobi, akawa anaimba kwaya yule Malema, akamsema Mama Samia, na wala sio askofu, na wala sio mchungaji, wala sio padri, mwimba kwaya tu, kachoka. Akasema Mama Samia, huo mtandio wako kidogo ungekuwa unauvua. Alisema hayo maneno, ni maneno mabaya. Samia Suluhu Hassan ni rais na ni Muislamu, ana dini yake, lakini hayupo pale kwa ajili ya kupresent dini, yuko pale kwa ajili ya kupresent nchi. Waislamu, Wakristo, wasiokuwa na dini wote, huyu ni kiongozi wetu. Kitendo cha kusema tu huyu, mashehe wote misikitini mpaka baadhi ya wahubiri walizungumza maneno makali sana wakimtetea Samia Suluhu, wakimtukana yule mchungaji, yule askofu, na wakampa majina yeye ni askofu, wala mtu mwenyewe sio askofu, ni muhuni tu. Lengo Samia waone ili rais labda ajue kwamba watu wananipenda sana hawa, hebu niwaite niwaangalie chochote. Ndio ilikuwa lengo tu, ni uongo wala sio dini. Waongo wala wakumsema yule Malema kwa uchamungu kwa dini, waongo. Ingekuwa dini, kuna watu wanachezea dini ya Mungu, mbona hawasemi? Hatusemi wawaue, wawaseme tu kwamba hivi sivyo.
Sio watukane, wawahubirie na kuwafundisha hivi sivyo. Mbona wakuwasema? Ponda Issa Ponda, wakati wa kampeni za urais, Rais Magufuli, na kule Zanzibar alikuwa Mwalimu Seif Sharif Hamad, na huku bara alikuwepo Tundu Lissu. Nataka nikupeni mfano muone jinsi viongozi wetu wa kidini baadhi, sio wote, baadhi walivyo wanafanyia masuala dini. Ponda alisimama akasema tumekubaliana Waislamu wote tuchague Chadema. Ni kweli hakukaa na Waislamu, yalikuwa ni maneno yake ya kisiasa. Lakini tulisimama wahubiri wote, mashehe wote, baadhi ya asilimia kubwa tulimkataa Ponda kwamba Ponda hatukukutuma. Ni kweli hatukumtuma, tulisema ukweli, hatukukutuma. Lakini kauli ile inaonyesha tulikuwa tumelenga kujionyesha kwa Rais Magufuli ili Magufuli atuone sisi ni watu wema, sisi mashehe watu wazuri, ili atuite tupate mungula. Hiyo ndio ilikuwa lengo, wala alikuwa kutetea nchi wala dini. Yaani ndio kweli. Na kama ni wa kweli mashehe baadhi na baadhi ya wahubiri, huyu shekhe aliyecheza kwaya, huyu shehe wa mkoa wa Mtwara, mbona hamkumsema? Mbona hamlani misikitini? Mbona hamkemei katika vyombo vya habari? Kitendo hiki ni kitendo kibaya sana. Na kwaya yenyewe inaimba hivi, hakuna Mungu kama wewe Yawe, oh, unaweza, unaweza wewe. Kwa hiyo hakuna Mungu kama Yesu. Kwa hiyo Yesu ni Mungu kamili kwa mujibu wa imani hii na kwaya hii ilivyopigwa na ilivyoshangiliwa, na Cosmas Chidumule ndio aliimba kwaya hii, sio ya Katoliki. Kwaya ni wa hawa watu wa ministry Wakristo wa makanisa kilokole, na ilikuwa ni kwaya ya kibiashara. Kwa hiyo shehe anapocheza hakuna Mungu kama wewe Yawe, anakubali hakika hakuna Mungu kama Bwana Yesu. Na Waislamu wote wamekaa kimya msikitini, kimya kabisa kabisa. Angalieni na Waislamu wamecheza wamevaa mitandio, na viongozi wa dini kimya kabisa. Uliwahi kuona lini askofu au padri wa Katoliki akacheza kaswida? Kwa sababu ni watu wenye akili, wanajitambua, wanajua thamani ya dini yao, wanajua Ukristo ni nini maana yake, kwamba sisi tunashirikiana na Waislamu masuala tu ya kibinadamu, lakini si masuala ya kiimani. Masuala ya kibinadamu lazima tushirikiane na Wakristo. Ndio maana wanajenga hospitali tunatibiwa, hawatufukuzi. Na sisi tuko na vizahanati vyetu wanatibiwa, wakitaka kuku tunachinja, hatufukuzani. Kuonesha wote sisi ni watu wa baba mmoja Tanzania moja, mama mmoja Tanzania. Na wala hakuna anayeweza katengeneze miundombinu ya kuwaua Wakristo. Ukifanya hivyo unapata dhambi, na wale wote wanajidanganya kwenda sijui Kongo, sijui wanakwenda Mozambiki, sijui wanakwenda Somalia kupigana, mnapoteza muda, na ndio maana hamshindi, kwa sababu mnakwenda kinyume cha maadili ya Qur'ani na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mungu hakutaka watu tuuane bila sababu. Kila mmoja Mungu kamleta afanye mambo yake, lakini jambo kubwa ni kumwabudu Mungu, sikumba majini na wanadamu ili wapate kuliabudu. Sasa angalieni, huu ndio Uislamu. Na kuna watu wanalitadi kwa kupitia huyu mzee, watu chungu mzima wanalitadi kwa kupitia huyu mzee anayecheza kwaya. Mimi watu wameniuliza Arusha huko, Sheikh, sisi tulisilimu, sasa mzee anacheza kwaya, ina maana amekubaliana, kwa hiyo bidi sisi turudi. Baadhi ya watu wameegesha ndani ya dini, utasema kwenye dini mambo yenye maslahi Waislamu tunayakimbilia sana kuliko kuangalia dini. Angalieni hata jambo la kuwapeleka mahujaji Maka. Wallahi bilahi, hili jambo watu wengi wamefungua taasisi za hija. Usifikiri wamezifungua kwa ucha Mungu. Mimi nimefanya utafiti yakinifu. Wanafungua hizi kumtoa mtu hapa paka Maka akafanya hija ni karibuni milioni dola 6,000. Dola 6,000 ukifanyia kwa haraka haraka ni milioni 13. Hivi ibada gani ya gharama ya namna hii? Tujiulize tu kwa akili kwenda, ibada gani ya gharama ya namna hii? Wakati usifikiri wanafanya kiujinga wale wanaoanzisha vitaasisi vya kupeleka watu hija, wallahi bilahi kila kichwa kimoja hapo wanabaki karibu na dola 1,000. Kila kichwa kimoja ukienda kulipia hiyo pesa wanabaki karibu na dola 1,000. Wakipeleka watu 10, Dola 10,000. Wakirudi unaona kila mmoja na magari na majumba na kadhalika. Leteni watu hapa, tutapeleka hivi. Sasa kumbe ni pesa tu, dini huku inaangamia, dini inateketea. Watu wanachoangalia ni kwenye nafasi za kupiga. Siasa mbaya zinaharibu Uislamu Afrika na hasa Tanzania. Na viongozi wa dini na mlioko nje ya nchi, kama mkuwa makini kuangalia dini hii, dini inakwenda kuvurugwa kabisa. Na mambo ya kujidanganya eti Mungu atalinda dini, wallahi billahi, Mungu alindi Uislamu. Uislamu Mungu haulindi hata dakika moja, wala Waislamu Mungu hana haja kuwalinda. Mungu analinda Qur'ani tu. Qur'ani ndio maneno ya Mungu na Mungu atalinda maneno yake. Dini ya Uislamu sio dini ya Mungu. Uislamu ni dini yetu sisi. Mungu anasema leo nimekukamilishieni dini yenu, nimekutimizieni neema yangu, nimekupendeleeni Uislamu kuwa dini yenu. Mungu kapendelea Uislamu kuwa dini yetu. Na ndio maana katika surati Nuru Mungu anasema nitakusimamishieni dini yenu ikiwa kama mtatenda matendo mazuri kisha mkamwamini Mwenyezi Mungu. Unaposema Mungu ana dini, Mungu ana dini, Mungu ni kiumbe. Hii dini ni ya kwetu sisi, paswa tuilinde kwa akili na elimu. Na ndio maana walinzi wa dini wanatakiwa watu makini sana, viongozi wa dini, watu wenye akili, wenye maarifa, wenye uchamungu hali ya juu, ndio wanatakiwa viongozi wa dini. Sio kiongozi wa dini mnachukua tu mtu alikuwa mpiga kabali watu huko, mkamsomesha akafeli shule, baada ya kufeli shule kasema basi bwana ukasome hata dini kidogo, inshallah naweza tukapata kiongozi. Mpiga kabali anakuja kusoma dini, baadaye ndio anakuja mcheza muziki. Mnaona kama mambo kama hayo? Kwa hiyo mambo ya kudanganyana kwamba dini Mungu atalinda, Mungu hana mpango wa kulinda dini. Mungu atalinda, Mungu atasimamisha dini yetu sisi Uislamu kama tutaulinda kwa akili na maarifa. Na naapa kama Muislamu anayo aya ndani ya Qur'ani inayosema Mungu atalinda dini yake ya Uislamu, au inayosema Uislamu ni dini ya Mungu, wallahi billahi, mimi anipigie kwa namba zangu za WhatsApp hizo. Ni tafsiri za hovyo tu za kushindwa kulinda dini, za hovyo za kushindwa kutumikia dini. Mtu anakimbilia ile aya nyingine ile, intasulullah, yani atakayemnusuru Mwenyezi Mungu, Mungu anasema mimi nitamnusuru. Nani kwa kwamba unaweza kumnusuru Mungu? Hii tafsiri gani hii? Intasulullah yansulukum. Naisoma kwa matini kidogo, ulimi wangu sio fasaha. Intasulullah yansulukum, eti atakayemnusuru Mungu na mimi nitamnusuru. Hivyo kwa akili yako Mungu anahitaji nusura yako ya binadamu? Tafsiri halali hapa maulama wote wanakubali, atakayenusuru sio atakayemnusuru Mungu, atakayefuata maamrisho ya Mungu anavyotaka, basi na yeye Mungu atampa nusura hapa duniani na kesho akhera. Hii ndio tafsiri ya wazi ya haki. Wala Mungu hahitaji nusura kwako. Unaposema Mungu mnusuru, unaweza kumnusuru Mungu. Kipi utamnusuru Mungu? Hata watu wote walitadi, Mungu hapungukiwi na kitu. Kwa hiyo nusura inayolengwa hapa ni wewe atakayesimama. Ndio maana Mungu ndani ya Qur'an akasema atakayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu, dini hiyo kwake haitokubalika. Ina maana atakayetaka muongozo ambao sio wa Kiislamu, atakayetaka mafunzo ambayo sio ya Kiislamu, atakayetaka maisha ambayo sio ya Kiislamu, maisha hayo Mungu hana haja nayo, na kesho akhera atakuwa miongoni mwa wenye hasara. Ukisoma Qur'ani sura ya pili, sura Bakara aya 130, Mungu anasema ni nani atakayejitenga na mila hii ya Ibrahim? Yaani dini ya Ibrahim ndio ilikuwa Uislamu. Akaichukia dini hii ya Kiislamu, sio ya Mungu, isipokuwa ni yule atakayetia nafsi yake katika upumbavu. Yaani yeyote anaichukia Uislamu anautia nafsi yake katika upumbavu. Ibrahim tulimchagua hapa duniani na kesho akhera atakuwa miongoni mwa watu wema. Kwa hiyo Uislamu ni dini yetu sisi. Katika Qur'ani sura ya 3 aya 19 Mungu akasema hakika dini ya haki, sio dini ya Mungu, dini ya haki mbele ya Mungu ni Uislamu. Yaani dini ya kweli ya haki isiyokuwa na ujanja ujanja aliyoileta Mungu akatupa sisi ni Uislamu. Kwa maneno ya kujidanganya eti Mungu atalinda dini ni maneno ya uongo, hayana hata mashiko, ni maneno ya kushindwa, ya kufeli, ya kufeli kabisa. Waislamu tumefeli. Ni sawa na mtu ana watoto 10, wale watoto 10 wote wamesoma, wote wana maisha, wana karibuni bilioni mbili mbili ziko benki, lakini watoto 10 wale wazinifu, walevi, washenzi, hawamtunzi baba. Baba anavaa mayeboyebo. Na mwingine ana watoto wawili, wale watoto wawili Wana biashara vidogo tu vya milioni 200 200, dola 100,000 moja, lakini watoto wale wamemjengea baba nyumba, wanamfanyia kila kitu, baba anavaa kanzu nzuri, watoto wanasali, wanaishi vizuri na baba anamheshimu. Hivi kwa akili ya kawaida, nani mtoto mwenye akili hapa na nani mzazi wa kujisifu? Huyu mzazi mwenye watoto wawili ana akili na ndio wa kujisifu. Huyu mwenye watoto 10 na wote wana pesa lakini hawamsaidii baba, hawa watoto ni washezi, ni very stupid. Ndivyo tulivyobaki Waislamu. Waislamu ni wengi, wana mapesa, matajiri, lakini hawana msaada wowote katika dini. Mtu anaweza kajenga msikiti wa bilioni 5, nimeona kule Bukoba, anajenga msikiti wa bilioni 2, nimeona hapa Dar es Salaam, inabaki ni kujisifu tu, hey, msikiti wa bilioni 2. Sasa ndio nini? Lini mliwahi kusikia Waislamu wanalala nje? Kama unaweza kujenga msikiti wa bilioni 2, umeshindwaje kwenda vijijini kujenga msikiti wa milioni 10? Wewe si muongo tu, unataka watu wakuone. Imebaki matajiri eti kwenda kujifanya anakwenda kwa Muislamu, bana nataka nikupeleke hija mwaka huu, anampa milioni 10, nenda hija. Sheikh, hija Mungu amesema kwa wenye uwezo, matajiri peke yake ndio lazima waende hija, sio maskini. Hakuna hija ya kupewa, wewe ambao utoe hija hiyo yote nini? Roho mbaya kwamba labda nikimpa hii, wewe kazi yako ni kutoa zaka tu basi. Yani kazi ya tajiri wa Kiislamu ni kutoa zaka, sio kupeleka watu hija wala kupeleka watu umra. Hayo mambo umeyapata wapi brother? Ni nini roho mbaya? Kwamba nikimpa zaka huyu mwakani atakuwa na maisha, atajenga nyumba, watoto watakula, alafu mimi nitashindwa kumtuma huyu. Ni roho tu hizo Waislamu, wala msitafute mchawi, wala hakuna kusema serikali ya CCM inatuonea, sijui Wakristo wanakutuonea. Ni uongo. Wakristo hawamuonei mtu nchi. Wallahi billahi taala, nimefanya research ya kinifu. Fanyeni utafiti wa Waislamu muone. Uislamu Tanzania unauawa kwa unafiki wetu sisi wenyewe na uchoyo na roho mbaya. Hiyo ndio kweli. Na baya zaidi, baadhi ya mashehe wamekubali kuwa chini ya watu wenye pesa. Mashehe wanatumwa. Wewe uliwahi kuona wapi shekhe anatumwa? Wapi uliwahi kuiona shekhe wangu? Shekhe anatumwa uliwahi kuiona wapi? Mwangalie Mohamed Ayubu kule Tanga. Unaweza kumtoa Mohamed Ayubu? Toka ikulu imejengwa Dar es Salaam, wallahi billahi, Mohamed Ayubu hajawahi kuingia. Toka ikulu imejengwa hajawahi kuingia. Nyumba ya mkuu wa mkoa wa Tanga, Mohamed Ayubu hajawahi kwenda. Hawa ndio walikuwa mashehe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hawa ndio walikuwa wafuasi wa mtume kweli kweli. Sisemi ni dhambi kwenda kwa serikali, kukaa na viongozi wa serikali, lakini Mohamed Ayubu, viongozi wa serikali walikuwa wanakwenda nyumbani kwake, wanakwenda kwake. Mwinyi, Alhaji Ali Hassan Mwinyi, Mungu amfanyie maisha yake yawe mazuri na marefu, alikuwa anakwenda. Marehemu Dr. Omar Ali Juma alikuwa anakwenda kwa shekhe kunyenyekea, na kama msaada anautoa pale anamsaidia shekhe. Leo mashekhe hawa wako wapi? Wako wapi mashekhe hawa wacha Mungu? Wako wapi watu wanaomtumikia Mungu? Mihadhara leo imekufa. Hakuna tena mihadhara Tanzania, hakuna. Si Mazinge, si mimi Mwaipopo, si nani, si nani, si Sule, si nani, wote tumekuwa separate. Nini dunia? Mhadhara huwezi ukauendesha bila kuwa na uchumi. Leo Waislamu hawataki kuchangia hata dini yao. Waislamu wako tayari wachangie miziki, wako tayari kuchangia maovu. Wallahi billahi nasema leo kweli. Lakini ukimwambia changia ni dini hawataki, maskini ya Mungu. Nimewaambia Waislamu, mihadhara ndio ileta heshima ya dini nchi hii. Watu walijua Uislamu nchi hii, watu wanalitaji. Nimefungua hiyo akaunti, Waislamu rusheni basi hata dola mbili mbili tu, tukusanye pesa tuanze kufanya mihadhara mikubwa, tupate vyombo vya kisasa, tupate vitu vitakavyoweza kutunemesha kufanya kazi ya Mungu. Waislamu hawatoi. Sasa mnategemea dini itaendaje? Tajiri anataka mtume shekhe. Leo imefikia tajiri anakwenda kwa Muislamu, kwa shekhe, anaambia njoo nyumbani kwangu niombee dua. Sikibliki. Kwa nini usije kwa shekhe kuombewa dua? Sasa maafa ya dini ni wanavyuoni kukubali kutumwa na watu wenye pesa, ni wanavyuoni kukubali kutumwa na watawala wa nchi. Wanavyuoni inapaswa mashehe kuwa mbali na vitu hivi. Sisemi watu waishambulie serikali, waitukane serikali. Tuiheshimu serikali, tuiombee dua, tuombee marais, tuviombee dua vyombo vya ulinzi na usalama dua, ili Mungu awape uadilifu, hekima na busara, na sisi tushughulike na dini. Serikali haimkatazi mtu kuhubiri dini, serikali haijamzuia mtu kutangaza dini.
Awe Muislamu awe Mkristo, serikali inapambana na watu wanaotia uchochezi na chokochoko na kufanya watu wauane. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi kama Mwaipopo niliyekuwa Christian kama Muslim, hii picha inanishangaza sana. Kuna viongozi wa dini ya Kiislamu wanafanya mzaha kwenye dini, watu wenye pesa wanafanya mzaha kwenye dini. Kwa tumebaki ni sawa na mzazi ana watoto 10, watoto wale ni walevi, wazinifu, washenzi, hawana faida yote katika dini, hawamsaidii baba. Ndivyo sisi tumebaki tu. Waislamu tuko wengi, tuna hela. Hizo hela zinausaidia nini Uislamu? Wingi wetu unaisaidia nini dini? Hauna faida yoyote wingi wetu, hauna faida yoyote katika dini. Kwa hiyo ndugu zangu Muislamu, huyu mzee anayecheza kwaya hiyo lazima aambiwe asimame, ushehe wa mkoa haumfai. Ateuliwe shehe mwingine wa mkoa, hafai, na ombe radhi awatake radhi Waislamu. Mahusiano yetu sisi na Wakristo yanayo haki yaendelee, na sio mahusiano ya kiimani, mahusiano ya kibinadamu. Na wale wanaotengeneza chokochoko kwamba watu wauane nchi hii, na wao wadhibitiwe, wakanywe, waelekezwe kwamba Uislamu sio dini ya kuua, ni dini ya kuhubiri. Na kuombea dua viongozi wa nchi imethibiti katika Qur'an na Sunna. Kumwombea dua Samia Suluhu, rais wa Zanzibar, serikali, vyombo vya ulinzi na usalama, imethibiti, wala haina shida kwa Qur'an na Sunna kuwaombea, awe Mkristo kiongozi, awe Muislamu, ni haki kumwombea dua. Wala sio la kuficha, ni haki kumwombea dua. Kwa hiyo kuiombea serikali ni haki, tuendelee kuiombea ili ifanikishe, tufanikiwe na sisi. Kuombea watu wa dola ili wafanye kazi kwa uadilifu, wasije wakadhuru watu ambao hawakotakiwa kufanyiwa madhara. Nafikiri kwa haya machache ndugu zanguni nimeeleweka, na kama nimemkwaza mtu kwa maslahi yake basi anisamehe, na kama niko right basi ungeni mkono juhudi za dini. Mihadhara imekufa, kazi ya Mungu ilikuwa inabebwa na wahadhiri. Mihadhara tumeua sisi wenyewe, kila mmoja kabaki anashughulika na dunia yake. Hata mimi hapo nashughulika sasa na dunia, sababu sioni support, hakuna support. Siwezi kutangaza dini bila fedha. Siwezi mimi muda wote nikatafute pesa mimi nije niongekee familia yangu mimi, nihangaikie dini mimi, haiwezekani. Tusidanganyane Waislamu. Haya ni mawazo ya kiajabu yaliyojaa unafiki na chuki. Kwa ndugu zangu Waislamu, kama kuna watu wanahitaji bado tuendelee, sisi tuna hamu ya kufanya kazi ya Mungu. Nimefungua akaunti hiyo ya namba hiyo ya WhatsApp, unaweza ukatuma pesa, sio kutuma tu, unaweza ukanipigia ukanipa ushauri, ukanipa miundombinu ya halali ya kufanya kazi ya Mungu Afrika, Tanzania, na wengine waendelee kuitumikia dini. Tuendelee kuwahubiri watu wamjue Mungu, nchi iwe na amani. Nimesema donation hapo, weka $2 tu, $3. Ukiona utaweka zaidi, Mungu amekujalia, lakini changia tu mfuko huo, $2, $3, $2, $3. Jina litatoka Saidi Nestor Mwaipopo, na hiyo pesa ukiichanga sio yangu. Sio ukasema tunamchangia hela yake, sio yangu brother. Nimeamua kusimama mimi haya na kuyasema haya ili tupeleke mbele dini ya Mungu. Kwa haya machache, Mungu ajalie Waislamu tuwe wamoja, wahalifu wa dini Mungu awadhibiti na wasamee inshallah, awarejeshe katika haki. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.